Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele. Oh yes, anaitwa Harmonize aka Tembo aka Konde Boy, ni msanii kutokea Tanzania, ana ukubwa wake pia. Hivi juzi juzi tu, sio muda mrefu sana, aliweza kutoa album na akaipa jina la Afro East, album ambayo ilikuwa ina ngoma nyingi afkali sana. Ngoma ya kwanza kwenye album ya Harmonize ya Afro East inaitwa Bedroom, ambayo kaifanya peke yake na iko na video. Lakini ngoma ya pili inaitwa Your Body, amemshirikisha Burna Boy, ngoma hii haina video. Lakini Fall in Love amefanya peke yake, pia ina video. Ngoma ya nne inaitwa Inaniumiza ambayo kamshirikisha Mr Brew, ambayo pia haina video. I Miss You ni ngoma ya tano ambayo inapatikana pia kwenye album ya Afro East ya Harmonize, lakini pia haina video. Namba sita inaitwa Good, haina video pia. Never Give Up the World ambayo hii ni English version, pia haina video. Wife alomshirikisha Lady Jaydee haina video. Mpaka Kesho pia ni ngoma ambayo inapatikana katika albamu hiyo ya Afro East, haina video pia. Malaika ambayo kamshirikisha Morgan Heritage ni ngoma ya 10, haina video. Uno ni ngoma ambayo pia iko kwenye album na ina video. Die amemshirikisha Khaligraph Jones pamoja na DJ7 haina video. Body ambayo amemshirikisha Fino haina video pia. Mama ambayo pia ameifanya mwenyewe ina video. Rumba amemshirikisha Dully Sykes pamoja na DJ7 haina video. Pain ambayo amemshirikisha Yemi Alade haina video. Move ambayo amemshirikisha Mr Eazi pamoja na Falz haina video. Na ngoma ya 18 inaitwa Hujanikomoa ambayo pia ina video. Katika album hiyo producers ambao wameweza kushiriki, kuna producer Bonga, kuna Hunter, kuna Fraga, kuna Aba, kuna Chris Beats, kuna Will Give Them, kuna Fantax, kuna Black Mixing pamoja na mastering imefanywa na mshikaji anaitwa The Mixing Killer. Lengo la kutaja hiyo listi ni kwamba Harmonize jana aliweza kuposti kwenye Instagram account yake kwamba kesho kutakuwa, mwenyewe kaita siku ya chupa, kwamba anaweza akaachia video zaidi ya 2 au 3. So kesho ndio leo, na ukipita kwenye Instagram pia ya Harmonize utakutana na vitu vingi sana sana sana. Lakini pia bila kusahau kwenye Instagram account ya Harmonize, post ya kwanza ambayo imetumwa masaa 21 ambayo yamepita from now inamuonyesha Harmonize akiwa ameachia video ya Wife, lakini pia Never Give Up ambayo kaifanya mwenyewe, na hii ni English version. So watu wakawa wanajiuliza kwamba Harmonize ameamua kufanya hivi kwa sababu gani? Nadhani majibu atakuwa nayo yeye mwenyewe Harmonize, lakini lengo pia la kuweza kukwambia hayo yote ni kukukumbusha tu kwamba Harmonize ni moja kati ya wasanii wakubwa sana ambao wanapatikana Tanzania na anafanya vitu vikubwa pia, anajiita Tembo saa hii au vipi? Kwenye video ya Harmonize ambayo amemshirikisha Lady Jaydee, aliweza pia kupost kwenye Instagram account yake na kuweka clip fupi ambayo inaonyesha shots ambazo ziko katika video hiyo, lakini pia maneno ambayo alikuwa ameweza kuyaandika kwenye video hiyo. Harmonize aliandika hivi: ilikuwa ni ndoto yangu ya siku nyingi sana kufanya kazi na dada yangu kipenzi, akamtagi Lady Jaydee. Trust me, I'm being fan of her. Nimeanza kusikiliza ngoma zake tangu nikiwa mtoto Lady Jaydee. Finally dreams come true, nimeweza kutoa kichupa cha Wife ambacho nimemshirikisha Lady Jaydee. Audio imefanywa na Hunter Nation pamoja na video imefanywa na Hans Kana, location ikiwa ni hapa hapa Tanzania, imefanywa Arusha. Ni bonge moja la video, na pia unaweza ukapata nafasi nzuri zaidi ya kuweza kuitizama kupitia YouTube account ya Harmonize, ngoma hiyo hapo ya Wife ambayo amemshirikisha Lady Jaydee. Lakini pia kuna post nyingine pia aliweza kuposti baadhi ya shots ambazo zinapatikana kwenye video hiyo, akaandika okay, kwa wachache ambao hamtambui wadhifa wa Lady Jaydee, huenda kutokana na umri wenu au kujisahau, nadhani alikuwa na lengo la kuandika hivyo, kama binadamu ndio tulivyoumbwa. Kifupi, Lady Jaydee ni EastAfrica Queen of the all time, akiwa anamaanisha kwamba Lady Jaydee ni malkia wa muziki wa Bongo Flava wa muda wote kutokea Afrika ya Mashariki. Kaandika pia ndio msanii pekee wa kike kutoka EastAfrica ambaye anaingia kwenye nomination za tuzo nyingi kuliko yoyote tangu dunia ianze. Mbili, ndio msanii wa kwanza kushinda tuzo ya Channel O TV Tanzania na ndio msanii pekee mwenye album 8 Tanzania. Ndio msanii pekee mwenye hit song nyingi kuliko yoyote Tanzania na ndio msanii mwenye collaborations nyingi zilizokuwa na hits pia kutoka Tanzania na ndio msanii mwenye misimamo mikali kuliko wote Tanzania. Akisema yes ni yes na akisema hapana ni hapana, anaweka hivyo. Ni legendary pia, heshima kwake. Happy work to you my sister. Nishalipa sana shilingi 100 kukutizama kwenye video huko kwetu Tandahimba Chitoholi. Hiyo ni posti ambayo pia Harmonize ameweza kuiposti muda mchache akiweza kuweka wasifu wa Lady Jaydee ambaye ameweza kufanya naye ngoma hiyo hapo. So ngoma ni nyingi sana ambazo Harmonize ameweza kuzidrop leo Kupitia YouTube akaunti yake, ngoma ambazo ni kali kali sana, pia zina video kali kinoma noma. Nimesema ametoa video tatu, ambapo ya kwanza ni Never Give Up ambayo ni English version, ya pili ni Wife ambayo amemshirikisha Lady Jay Dee, ya tatu ni Shapona ambayo pia kaifanya mwenyewe. Una nafasi kubwa sana ya kwenda kuweza kuziangalia video ambazo amezitoa mtu mzima Harmonize aka Tembo aka CEO wa Konde Gang kupitia YouTube account yake na kuweza kudrop comment yako pale. Lakini kwa story nyingi zaidi usikose kutucheck kupitia Alama Online TV kwenye YouTube, usikose kutucheki pia kwenye Instagram at Alama Online TV, kwenye Facebook Alama Online TV, pia Twitter tunapatikana hivyo Alama Online TV. Yo, mimi naitwa Fizo, kwenye Instagram account yangu napatikana kama Voice of Fizo _211, ni cheki pale alafu inakuwa.